Tumwa. Unipende wewe?
Nimetumwa na nani?
We!
Mimi ndio nimejituma mimi mwenyewe.
Hebu twende kwenye point bwana. Ah.
Kwenye point mimi nakupenda.
Eh.
Umeona? Mimi nakupenda.
Kama una maneno ya kuongea mimi niende.
Yaani unataka mimi niwatangazeni ulimwengu wote, yani ufahamu kwa nakupenda.
Wewe.
Ama vipi? Ah, iko hivi.
We Maki wewe.
Sawa, mimi Maki sawa, sijakataa.
Tusizoeane.
Tangia nilipozaliwa tu mimi nikaitwa Maki. Umeona? Sasa iko hivi. Mimi kama Maki mimi sawa? Yaani mimi nakupenda kweli kweli.
Wewe kama una la kuniambia niache niende.
Ah, tena tena.
Unipende wewe? Mimi shakapenda kitambo.
Haya, sikia. Mimi nilikuwa nimejifanya bana, si unafahamu Magaya?
Eh. Makubwa. Kwa hiyo wewe ndio ulikuwa Magaya hapo.
Yaani nilikuwa nimejifanya mimi si rafiki yake, si unajua tena ile nani.
Muone sura. Eti mimi nilikuwa nimejifanya Magaya.
Mimi sasa sura sasa sura yangu iko vipi?
Wewe ni Magaya wewe?
Mbona ipo vile vile tu mimi ninavyoona.
Ehe.
Mimi kaniagiza Magaya hapa na ndio maana nimejifanya Magaya, tangia unajipindisha pindisha pindisha pindisha, au sio?
Hayo ndo maneno sasa. Ehe, endelea basi. Magaya yuko wapi mwenyewe?
Haya bwana, mimi nakwambia, najua hapo wewe umefurahi. Sasa mimi ninaongea serious, Magaya nakupenda.
Kwanza yeye yuko wapi?
Yupo huko nyumbani kwao huko, nimemwacha huko. Ila alikuwa ofisini. Kule ofisini kwao kule.
Ah.
Alikuwa huko huko ofisini kwao.
Huko alikuwa ofisini.
Naona hapa muda unakimbia sana, sawa? Iko hivi. Sasa unachungulia nini? Unaona nini huko? Iko hivi.
Kwa hiyo ehe.
Mimi Mr. Magaya amenielekeza kuna nani, tunataka tena kule Bombani kule Kisimani, nataka kusahau.
Kule kisimani ndio yuko huko.
Ndio huko huko, yuko huko huko ndo ameniambia.
Eh.
Sasa hivi, yani sasa hivi wewe kimbia huko.
We.
Alafu unajua nini? Mbona kama naenda unajua tena rafiki yangu ndio sio poa.
Eh.
Sasa unajua nini? Tusiongee sana yani.
Haya bwana.
Haya, mimi naenda.
Eh. Mr. Magaya mdogo. Wewe Magaya, Magaya.
Haya bwana. Ah.
Magaya. Sitaki kwa Magaya. Yaani sasa bwana la hela.
Nalia mimi, maisha ni fimbo, maisha ni fimbo, yananiadhibu mimi. Nalia mimi, maisha ni fimbo, maisha ni fimbo, yananiadhibu.
Odi. Odi wenyewe.
Karibu.
Awazai nimekukuta.
Sema shida yako.
Sawa, nasema unajua nini? Yaani hapo ujio wangu yani nimekuja kwa jambo lile lile tu yani. Yaani nakupenda. Yaani kama nilivyokuambia tu siku ile yani moyo wangu kwa kawaida tu unapiga mapigo 71. Ila umeenda hadi 95. Sasa 95 hata kunihurumia hamna. Sasa si nikufa tu jamani. Unajua nini? Kwanza tangia tu ile siku na hapa ninavyokuona hapa. Yaani huwa nahisi kuwa kama yani nimeokota almasi kwenye dhahabu, si unajua tena ile Ila tafadhali naomba tu nikubalie, sawa?
Umemaliza?
Nimemaliza ndio, yalikuwa ni hayo.
Ondoka nyumbani kwetu.
Sisi niondoke bado hata sijapata jibu.
Ondoka nyumbani kwetu.
Tafadhali, ila ninakuomba tu, sawa? Nakuomba.
Uelewi kumbe.
Yaani mimi nipo chini ya miguu yao kabisa, yani mimi nakupenda wewe kwa kweli.
Wewe inuka kufanya hapa.
Sasa niende wapi wakati nimekufuata wewe mwenyewe?
Inuka. Pumbavu wewe. Toka nyumbani kwetu, fanya hapa.
Yaani ndio unanifanyia hivi?
Toka, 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 nenda.
Mimi, maisha ni fimbo, maisha ni fimbo.
Unajua Felista, yani leo nimezunguka sana, yani kama imekuwa bahati tu leo kukutana hadi tukaja kama maeneo haya ya faragha tumeonana. Kwa hiyo lengo langu ni kwa nikwambia kabisa leo, yani ukweli kabisa kutoka moyoni mwangu. Kwanza ulivyo mwanamke unajituma, cha kwanza. Cha pili, una moyo wa ukarimu sana, ni tofauti na wanawake wengine. Kwa hiyo moyo wangu nimeamua nikupende wewe tu Felista. Kwa hiyo basi, Naomba ombi langu basi unikubalie Felista, niwe na wewe.
Niwe na wewe.
Pia maji kiasi hiki kwa kweli.
Nikumwagie.
Sikia mimi nakwambia sawa.
Faiza.
Mama.
Nini hiki?
Samahani mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Mimi si jambo.
Hey, kulikoni?
Ndio hivi mama, kama unavyoona mama.
Mama, hata usimsikize ndani.
Wewe, hebu nieleze babangu.
Mama hapa yani sema nini mama? Yaani hapa yani kwa bahati mbaya, lakini tu yani kwa bahati mbaya kanimwagia maji, nilikuwa nimenani na yeye alikuwa anatoka ndani, sijui alikuwa sijajua lakini
Yeah.
Sasa wewe nikubalia vipi kuhusu mamangu?
Kuhusu mama yako Felista, ndio maana nikwambia tangu ya ile siku kwamba ukinikubalia tu Felista, na uhakika mama yako atapona.
Una uhakika gani?
Kila kitu nitamhudumia Felista, niamini mimi. Yaani mimi kwanza, cha kwanza ukiwa na mimi utavuna vitu vingi. Kwanza mimi ninasali katika kanisa la AICT Senengejo. Unajua napenda sana mimi Felista kusaidia watu kama nyinyi. Felista. Kwa hiyo ukitaka kula na kipofu, hebu usimshike mkono. Kwa hiyo Felista hapa, hebu nikubalie uone matunda yangu nitakayokupa wewe.
Sikiliza mwanangu Faiza.
Sina akili mbili.
Baba ikaweje? Kulikoni?
Nazungumza tu ukweli, umeona?
Maji hivi?
Mama, asiye kusema ukweli kabisa yani. Yaani ukweli tu ule ukweli. Mimi aisee tangia tu nimuone sijui mtoto wako mimi nimetokea kumpenda.
Kwa hiyo mbona unakuja kinyemela? Si ungekuwa umempenda ungeingia mchana peupe na unaleta posa.
Sawa, nisikilize.
Kwa nini unanyemelea kama
Mama, huwezi ukaleta posa kwa vile yani hujaelewana na mtu mwenyewe. Lazima muongee kwanza, muongee yakae sawa mama.
Twende ndani.
Hamna, sijachoka.
Wewe uende jamani.
Mama, mimi nimekosea wapi hapo? Mimi mama nimekosea wapi?
Hamna kosa, hamna kosa. Ni hivi. Wewe kama mtoto wangu umempenda, huyu ni mtoto wangu. Mimi nina mabinti hao. Kuna Kipepeo na huyu Faiza. Lakini wewe ungekuja, ungeagiza mzee kama mimi angekuja nyumbani kwangu, alete barua ya uchumba, posa.
Mama, sawa mama, mimi
Leo unakuja hivi umefanywa la maana tu, maana ndio upuzi huu.
Mama, mwache.
Nenda bwana.
Toka hapa takataka.
So, lakini mwambie mtoto wangu mimi nampenda.
Nenda bwana.
Hapendi machakula wenzio.
Kwa hiyo nikikubalia utanipeleka wapi?
Felista, nakupeleka sehemu ambayo hata wewe utaenda kuifurahia.
Sehemu gani hiyo tena? Kwa mama mkwe au kwangu?
Felista, ninavyoongea hivi, yaani ukinikubalia utakuwa na kwako.
Alafu na mama yangu naenda naondoka naye au?
Kuhusu mama yako, ondoa hofu. Felista, una wasiwasi na mimi?
Unajua wanaume wa siku hizi sio wa kuamini.
Felista, mimi ni tofauti na wanaume wengine unavyofikiria wewe.
Kama vile umeongea
Hebu ondoa hofu yoyote kabisa, yani Felista, wewe niamini mimi. Kama kuhusu pesa, mimi ninazo za kutosha tu Felista.
Unaweza kumsaidia mamangu akapona?
Kuhusu mama yako pia, yani Felista, nimekwambia, hebu niangalie mimi, kila huduma yote nitaitoa Felista. Yule ni mama yetu wote Felista, sio mama yako tu peke yako. Sio umeshanielewa Felista?
Unachokisema kina ukweli?
Felista, sijui niongee, sijui niongee, sijui niongee mara ngapi Felista, unielewe. Ninachokiongea Felista ni cha ukweli.
Ngoja tuone. Mimi nimekukubalia sasa, tuone sasa wanaume wa siku hizi.
Kweli.
Tuone sasa sijui unanipeleka Kumwacha mama yangu.
Kuhusu mama yako Felista, kwa sasa nitampeleka kwenye huduma kwanza ya ili akae hapo atulie kwanza, akiwa sawa kuna nyumba nitamwandalia, ataenda kukaa huko.
Kweli?
Yeah.
Nitashukuru sana.
Umefurahi?
Nimsaidie mama yangu.
Kwa hiyo Felista, nashukuru sana kwa kunikubalia.
Nashukuru.
Yeah.
Na umsaidie mama yangu sasa.
Nitamsaidia. Unanifurahisha leo. Nakupenda pia.
Dada yangu, Kidao kimempata nini? Unajua amefika kule kijijini, ameanza kupewa madawa nini?
Dawa gani hiyo kaka?
Hata mimi sijaielewa.
Na aliyekuwa anampa dawa ni nani?
Yaani ni watu tu wa hapo nyumbani.
Lazima anajulikana, au bibi au babu. Kwa hiyo umeamua kunificha aliyekuwa anampa dawa.
Sio kwamba kuficha.
Ni dawa za nini? Anaogeshwa?
Anaogeshwa. Kimempata nini?
Yaani wewe kaka, ulijui tu. Unajua huyu mdogo wangu Kidao yaani Kidao amepatwa na matatizo makubwa sana. Mimi mara nyingi sana nilikuwa kaka namkataza kuwa anazurura ovyo ovyo. Unaona, kunielewa ndo hamna. Unaona? Kidao alikuwaga wa mtaani tu, wa mtaani tu. Na ukimwambia Kidao atulia. Na mwingine yani huyu hapa nanili dada yake Gura akimwambia Kidao nisaidie na mimi kazi leo, wanabishana hivyo hivyo. Kilichomkuta sasa, alitoka hapa asubuhi alfajiri, alirudi mida ya saa ngapi? Mida ya saa 7
Usiku au mchana?
Mchana. Jinsi anavyotembea.
Mama, unajua mimi nimekuita usiku kwa sababu kuna mambo yananichanganya sana hapa nyumbani.
Yakoje?
Yani sielewi, yani kiufupi sielewi kabisa haya mazingira ya nyumbani, sijui yameshakuaje. Unaona? Maana yani ndoto sio ndoto, njozi sio njozi, yani sielewi, yani naanzia wapi naishia wapi. Yani mambo yamekuwa magumu.
Umeanza lini?
Sasa hivi kama wiki ya pili.
Wewe.
Lakini nikitaka kukuambia moyo nakuita usiku na naelekea kwenye ule mlango. Kwanza nikuulize swali. Mbona ule mlango ulikukataza kuufungua?
Huo mlango sio kufungua nyinyi wawili, wa kufungua mimi na huyu.
Kwa nini mdogo wangu, yani mlango tusifungue sisi wakati sisi ni wanaume?
Kuna mambo mengine hayawahusu nyinyi, mbona mnalazimisha?
Kaka, mambo mengine unatushia.
Hamna, najua jana yani kidogo tu yani imeshtua sana, maana nipo kipindi naenda sasa kwenye mlango kwenye njozi sasa naenda 1 2 3 4 5, naona